Maisha ya mwanadamu yanatawaliwa na siku. Kuna siku ulizaliwa, kuna siku ulioa, kuna siku uliolewa, kuna siku ulipata watoto. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yanatawaliwa na siku. Hayatawaliwi na miaka, hayatawaliwi na wiki, yanatawaliwa na siku. Lakini siku inazaa wiki, na wiki inazaa miezi, na miezi inazaa mwaka, na mwaka unazaa miaka, na miaka inazaa karne. Kwa hiyo chimbuko na asili ni siku. Siku nilipopata ajali nikawa kilema. Siku nilipozini nikapata ukimwi. Siku. Biblia inasema kila roho itendayo dhambi itakufa. Siku nilipotenda dhambi maisha yangu yaliharibika. Siku nilipojifunza kitu kipya kwenye maisha yangu, maisha yangu yakaharibika, mfumo wangu wa maisha ukaharibika. Kwa hiyo kinachoharibika sio mwaka, ni siku. Kila mmoja hapa anayo siku anayoikumbuka kwenye maisha yake, hawezi kuisahau, ambayo aidha hiyo siku imebeba baraka, au hiyo siku imebeba machozi, au hiyo siku imebeba maombolezo, au hiyo siku imebeba kilio, au hiyo siku imebeba huzuni, au hiyo siku imebeba balaa, au hiyo siku imebeba mikosi. Kila mmoja anaikumbuka siku ambayo kuna kitu kwenye maisha yake kilichopita kikavuruga mfumo wa maisha yake, na ndiyo maana yuko kama alivyo. Hata mimi naikumbuka siku. Huu haukuwa mwendo wangu natembea. Naikumbuka siku nilipovunjika mguu wangu mara 4. Naikumbuka siku.